Pendeza kama ule mlima asubuhi. Hongereni sana. Mimi nagombea kata ya Kilimanjaro, ndiko kule wanakoishi watumishi wa serikali na mashirika. Nipeni dua zenu niweze kuchaguliwa kwa diwani, muone uzee wangu utawafanyia nini. Peoples!
Asante sana na
Peoples! Sauti haitoshi jamani. Peoples! Kwa majina naitwa Cecil Alois Nyaki, ni mgombea udiwani kata ya Rau, nasubiri kuapishwa tu. Peoples! Asanteni.
Peoples! Wana wa Moshi, peoples! Kwa majina ninaitwa Cesari Simoni mwana wa Kimario, ni mgombea wa udiwani kata ya Miembeni. Ninakuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiomba ridhaa yenu ili nikawe kijakazi wenu na sio kiongozi kwenu. Peoples!
asante sana.
Asanteni wana wa Mungu.
Hata mimi ningekuwa Miembeni ningempa kura kwa unyenyekevu huu. Naam.
Nataka people, nataka useme hivi, mimi, nyosha mkono unasema mimi Jomba Koi naahidi kumchagua Tundu Lissu, naahidi kumchagua Ray Mboya na diwani wangu kwenye kata ninayotoka, na kampeni nitamfanyia. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asanteni sana.
Simosha anakuja. Wewe ni mjipya. Haya, karibu. Kiboko ya nani yule? Abu Shayo. Msaliti. Endelea. Salimia, omba.
Ifikapo tarehe 28 mwamke asubuhi na mapema, ikifika saa 6 mchana iwe tumemaliza biashara ya yule msaliti.
Asante.
Peoples!
Power.
Peoples!
Power.
Asante.
Haya, kata ya Bondeni.
Mgombea wetu wa urais anatuona moja kwa moja, kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kutoa hamasa, sawa sawa. Peoples! Mmepoa, si ndio? Mmepoa sana. Waheshimiwa viongozi, na nasema ili mcheze kidogo, mtacheza sana leo. Na ile jamaa yetu amesema tukimaliza mkutano tunaendelea kuserebuka hapa hapa, si ndio? Ndugu zangu, naomba nitakuja baadaye kuongea na ninyi, lakini kwa sasa niwape taarifa kwamba msafara wetu uko njia panda Himo na Mheshimiwa Rais atafika hapa muda si mrefu. Kwa hiyo niombe wale ambao wako nyumbani wanaoendelea ku
Kwani studio, endelea.
Chadema ndiyo mtetezi wa wanyonge, hatuna mwingine zaidi ya wananchi wa kijani, hasira zinanipanda nikiwaona nzi wa kijani mizuka inanipanda, nikiwaona napata uchungu wananitia hasira, wametufanya tuwe masikini, wananipandisha mzuka. Mzuka, mzuka umepanda, mzuka Chadema, mzuka, mzuka umepanda, mzuka Chadema, mzuka, mzuka umepanda, mzuka Chadema, mzuka, mzuka umepanda, mzuka Chadema. Tunaipenda Chadema, tunaipenda Chadema. Tuko moto, tupoi, tuko moto.
Tafadhali nikapaki kule mwisho upande wa magharibi wa uwanja. Karibu Raymond Mboya, mbunge mtarajiwa wa Moshi anaingia uwanjani akikimbia, maana ni mtu wa mazoezi. Magari tafadhali yaende kule, wapishe, muwapishe waende kule tafadhali, tafadhali. Magari yasikae katikati ya uwanja, huku ni eneo kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Haya, naomba studio mumkaribishe Raymond jukwaani, mbunge mtarajiwa wa jimbo la Moshi. Asante, karibu. Yako mbunge mtarajiwa wa jimbo la Moshi anayesubiri kuapishwa Raymond Mboya. Tafadhali Raymond, karibu kwenye podium. Piga makofi wakati Raymond anakuja kwenye jukwaa kuomba kura. Ninyi mkamwombea kura pia na mkazilinda kura za Raymond mpaka atakapoapishwa. Mheshimiwa Raymond.
Wana wa Moshi, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Wakati nakuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naangalia watu, alafu nilikuwa natafuta na mabasi yamepaki wapi, nikimaanisha kwamba walokuja na tunaongea ni wana wa jimbo la Moshi mjini, si ndio? Haya, Moshi people! Bado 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 bado. Moshi people! Asanteni. Yaani sasa mtaki niombe? Hapana, mimi naomba niombe. Niwaombe hivi. Niwaombe hivi. Naomba niombe. Ah, basi basi basi, sawa. Naomba basi niombe madiwani. Tunakubaliana? Kwa hiyo mimi siombi kura. Basi ili na mnajua kabisa mnachagua mbunge wa vijana, mbunge wa kina mama, lakini zaidi mbunge wa Moshi mjini. Sawa bana? Ila mkinituma bungeni alafu pale halmashauri mkanichagulie hizi rangi za kijani, inamaanisha mmetaka wakanisokote. Sasa tuapishane hapa hapa. Mnanituma bungeni na mimi nakubali kwa unyenyekevu, lakini nihakikishieni mnaenda kunipa madiwani wote 21 hapa hapa. Kule nyuma sijaona mikono, mnakwenda kunipa madiwani 21. Sasa na mimi nawaambia hivi, nimekuwa nikiongea kwenye mikutano yangu. Sasa leo kwa sababu naongea na wanamoshi, nawaongea na kata zote 21, naomba niwaahidi kitu hichi. Nikiwa mbunge, ofisi ya mbunge, ofisi ya mbunge, na hii narudia kwa sababu hawa jamaa wa kijani hawa wanapenda kupindisha maneno. Nasema hivi, ofisi ya mbunge, kwa maana kwamba mshahara wa mbunge kila mwezi utanunua jezi moja na mipira kwa kata, kwenye kata zote 25 kwa miaka 5. Maana yake ni nini? Maana yake nataka kwenda Shawishi na kuanzisha michezo ndani ya kata zetu zote ndani ya manispaa. Ni swala la bima, sote ni mashahidi. Bima iliyopo leo tunaweza tukasema ni bima ya Panado, kwamba unaugua, unakwenda hospitali, unaandikiwa dawa, alafu unapewa Panado nyingine, unaambiwa nenda kwenye duka la dawa. Haina maana hiyo bima. Mheshimiwa Rais, mgombea wetu akija hapa, moja ya sera ya Chadema kwenye afya ni kuhakikisha wananchi wote wanakuwa na bima, na mimi mkinichagua nitaenda kupigania bima hiyo kwa watu wetu wote. Lakini kuna jambo moja ambalo inawezekana tukalichukulia kijuujuu tu, na inawezekana tukaonekana wengine tunapinga maendeleo, lakini Chadema huwa hatupingi maendeleo, bali tunaangalia maendeleo yanakuja kwa wakati gani na maendeleo ya aina gani. Leo kuna mpango wa kujenga wanaita cable car. Cable car kwa wale wasiojua na wale ambao kama mmeshaona kwenye nchi za wenzetu, ni yale magari ambayo yanapita kwa waya, yanabeba watalii. Kinachotaka kujengwa ambacho tunakipinga, si tunakipinga kwamba si maendeleo, hapana, lakini maendeleo hayo kwa wakati huu yatakuwa yamewahi sana. Kwa nini? Kinachotaka kujengwa cable car inamaanisha nini? Itabeba watalii kutoka kituo ambayo inaanzia kule Sanya kwa siku moja, kwa masaa machache watalii hao watafikishwa mlima Kilimanjaro. Maana yake ni nini? Maana yake wakati ninakuja hapa, ninapita huku, vijana wenzangu wananiambia, mheshimiwa, hatuna ajira, hatuna ajira. Sasa ni hivi, ikijengwa cable car, watalii watapandishwa na cable car mpaka mlima Kilimanjaro kwa siku moja, kazi ambayo inafanywa na vijana wa porters, kazi ambayo inafanywa na vijana wetu wapishi. Hawatakuwa na kazi kwa sababu wanapata maslahi wanapopandisha wageni kwa siku 6, wanapata maslahi, mishahara, kila kitu. Leo nimesema hatupingi cable car, lakini kuja cable car sasa hivi wakati ajira ya vijana haipo ni kwenda kuwaua vijana. Kije kwa wakati muafaka, sio sasa hivi, kwa sababu tutapoteza ajira za vijana wetu. Lingine, watu wa Moshi, mgombea mwenzangu wa CCM amekuwa akisema achaguliwe ataleta hospitali ya wilaya, lakini ni hivi, sikiliza, ni hivi, mimi nilikuwa meya, mimi nilikuwa bosi wake, yeye alikuwa diwani, si ndio? Kwa hiyo haezi kujua mipango ya halmashauri ilipofikia mpaka meya aipeleke kwenye baraza. Sasa leo akizunguka kusema analeta hospitali, ndugu zangu, ni hivi, mchakato wa hospitali ya wilaya kwa manispaa ya Moshi ulikwisha kamilika. Muda na wakati wowote mtatangaziwa hospitali ya wilaya ya manispaa ya Moshi iko wapi, kwa sababu na majengo yamekamilika. Yeye kuomba ridhaa akaleta hospitali ni kuja kuwadanganya, kwa sababu muda wote hospitali yenu ya wilaya itatangazwa. Niwaombe sana kura kwa madiwani wangu.
Asante sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki na msafara ndio huo.
Asante sana, asante. Msafara unaingia ule pale. Wagombea udiwani wote mkae pale pembeni, ili mgombea urais ataombea kule mkiwa pale chini.
Hapa jukwaani sasa mniachie huru, asiyote yeyote atakayesimama nyuma ya podium. Asante sana, fungua njia, watu wa hamasa nendeni pale, mfungue njia. Studio, niletee pepe ya rais. Tafadhali sogea, sogea. Karibu mheshimiwa mwenyekiti wa kanda. Asante sana Mheshimiwa Godbless Lema, karibu jukwani. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, tafadhali njoo mkaribishe mwenyekiti wa kanda aendelee na shughuli. Tafadhali mwenyekiti wa mkoa.
Moshi, Moshi hii ni sifa hii, na Arusha tutawajibu. Hii ni sifa. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niko katikati ya msafara wa Mheshimiwa Rais. Tumeanzia Arusha, Siha, Rombo. Toka nizaliwe sijawahi kuona mambo ambayo nimeyaona barabarani. Sasa hivi ni saa 11 kasoro 10, saa 11 kasoro 10. Imebidi mimi nitoroke, na niwashukuru sana wale vijana wa hamasa wa Moshi wale wametusaidia sana kufika hapa kusafisha njia. Polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, mnaona kwamba Watanzania wameamua mabadiliko. Mmeona kanda ya Ziwa, mmeona kanda ya kati, mmeona Zanzibar, mmeona kanda ya kusini, na leo tuko Moshi, ni kanda ya kaskazini. Ushauri wangu kwa mkuu wa majeshi, ushauri wangu kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa na mkuu wa jeshi la polisi, asitokee mpumbavu mmoja akawaambia kwamba uchaguzi huu uende kiolela, watu wa sheria taratibu. Hakuna namna Chama cha Mapinduzi kinaenda kuongoza nchi tena, hakuna, hakuna, hakuna. Huko mjini kama hapa, lakini mgombea wetu wa urais ameshindwa kupita. Watu wanalala barabarani na ajenda yao ni moja tu, hali ya maisha imekuwa mbaya, umaskini umeongezeka. Na ajenda ya watu wa Moshi na Watanzania wote ni hali mbaya ya maisha. Kujenga barabara, kununua ndege, kukaza bolti za reli sio jambo la maana kama watu hawali vizuri, watu hawaishi vizuri. Moshi tunaelewana? Biashara zinaanguka, uchumi unaanguka, umaskini unaongezeka, mama zetu wamekuwa machinga, baba zetu wamekuwa machinga. Sio maisha tuliyodai uhuru mwaka 61. Hatukudai uhuru baba zetu wa machinga, tulidai maisha bora na uhuru katika nchi hii. CCM hawawezi kushinda hii. Nyie mlioko hapa wote mkipiga kura tarehe 28, Mboya tayari atakuwa ni mbunge. Mimi kule Arusha nimeshawafanyia shughuli ya kutosha. Na juzi nilipigia mkurugenzi wa Tume ya Taifa simu, nimesikia huko Arusha, nimemwambia people Kabisa. Mzee naye akawa jitapa. Ndugu zangu wa Tanzania, si mlikuwa mnasikia mabubu zake zile? Tumejenga reli, tumenunua ndege. Akajua nyie hamjui kufikiria, sio? Wakamwambia mzee, Chadema ipo. Wakanunua madiwani 21 Arusha. Wakasema Chadema imekufa mzee, wewe utapita kirahisi. Eh bana, kazi imeanza. Mbeba maono amekuja, ameweka mguu chini. Jana juzi nimeona Magufuli badala ya kupiga push up anapiga magoti. Mzee vipi? Hata kuna sakramenti nini? Nyie mjaona? Chadema sio mimi. Chadema sio Mbowe. Chadema sio Raymond. Chadema iko kwenye mioyo ya wananchi. Sasa Moshi people, Moshi itakapofika tarehe 28, awe ni daktari, awe ni mwalimu, awe ni nesi, serikali ya Chama cha Mapinduzi haina kura moja ya mtumishi wa umma, haina. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina kura moja ya mfanyabiashara. Wafanyabiashara wote Moshi na Arusha wamefungiwa akaunti kwa sababu ya TRA. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina kura moja. Baba Askofu, karibu.
Watu wa Moshi, tumsifu Yesu Kristo. Basi nina furaha kusema kwamba urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi na Sheikh Katimba tumekuwa tukiongozana naye kote nchini kuhakikisha uwepo wa Mungu katika uchaguzi mkuu huu. Amen. Na ninayo furaha kwamba nao ujumbe wa kanisa kwa mwaka huu katika uchaguzi mkuu. Mwaka jana uchaguzi wa serikali za mitaa uliharibiwa. Nafasi ya kanisa mwaka jana tuliwatia moyo viongozi kuwatuliza watu. Sasa safari hii kanisa lina sauti. Nafasi ya kanisa ni kutetea haki. Kanisa litapaza sauti kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba anatangazwa aliyeshinda kihalali. Sema amina.
Peoples! Studio, tumefunga mkutano, wape tu kiu iishe, wape one love. Unajua Moshi, tumeshafunga mkutano, kwa hiyo tu one love. Yani for example, studio.
Feel alright.
Hear the children crying. Hear the children crying. Saying, give thanks and praise to the Lord, and I will be alright.
Kamera, kamera. Tunaomba njia Mheshimiwa mgombea urais, Rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameingia.
Okay. Okay. Tundu Lissu wapeleke kikamanda. Okay, wote mikono juu namna hii, miwili miwili miwili, alafu tunapishanisha namna hii kuonyesha kwamba sasa basi. Studio, naomba nipe mchaka mchaka namna hiyo. Studio mchaka mchaka, twende. Studio, achia mchaka mchaka. Studio mchaka mchaka, pishanisha. Pishanisha. Piga kelele. Pishanisha. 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 Tundu Lissu wapeleke. Wapeleke kikamanda. 2020 wapeleke. Mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke. Wapeleke kikamanda. 2020 wapeleke. Mbeba maono wakimbize. 2020 wapeleke. Mbeba maono wakimbize. Piga kelele, twende ruka. Mchaka mchaka ruka. Ruka. Barabara mchaka mchaka, kunja ngumi namna hiyo. Namna hiyo. Alafu studio achia People's Power namna hiyo. Twende studio.
Tanzania, Tanzania, People's Power. Tanzania, Tanzania, People's Power. Kunja ngumi.
Dai haki yako Mtanzania, tumia haki yako Mtanzania, dai haki yako kwa nguvu ya umma.
Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania,
Heri amani jamaa. Dai haki yako Mtanzania, tumia haki yako Mtanzania, dai haki yako kwa nguvu ya umma.
Tunakumbuka tarehe 5 mwezi wa kwanza 2011 Arusha, mauaji ya raia wasiokuwa na hatia.
Naomba DJ, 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 DJ. Mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe anaingia uwanjani. Naomba waandishi wa habari tu, watu wengine watoke, viongozi, mwenyekiti wa mkoa baki na viongozi wengine watoke. Naomba baki waandishi wa habari tu hapa jukwaa. Mgombea wetu rais ataaga tu na kuondoka, hatutakuwa na mkutano hapa. Tunapanga siku nyingine.
Haya, sasa
Na tutaimba One Love pamoja, sawa Moshi? Achieni njia, rais wenu aje awasalimie. One Love. No, naona simu zimewashwa, watu wana hamu ya kumsikiliza salamu ya rais wao. Haya, punga namna ile, punga simu namna ile, punga namna ile simu Moshi. One love, one love, one love. Mheshimiwa Rais, karibu wasalimie watu wa Moshi. Mheshimiwa Rais, karibu wasalimie. Mko tayari kusikia salamu ya rais? DJ, naomba tutulie. DJ, tulia. Mko tayari kupokea salamu ya rais? Mheshimiwa Rais, karibu.
Moshi! Moshi mpo! Moshi mpo! Asante! Asante Moshi. Sasa wasiopenda kaja. Sasa naomba tusikilizane. Moshi nisikilize tafadhali. Naomba nisikilize tafadhali Moshi, tafadhali, tafadhali. Moshi, tutarudi tena, nitarudi tena Moshi. Nimesema Moshi, nitarudi tena, nitarudi tena Moshi, nawapenda sana. Love you all.
Nawapenda, God bless you all. Tarudi tena kuja kufanya mkutano. Sawa sawa, eh? Haya, nashukuru sana, jioni njema, Mungu awabariki, tutakutana tena.
Mkutano wetu umeahirishwa sasa, Mheshimiwa Rais ataelekea.
Sasa tunawashukuru sana jeshi la polisi, afande OCD tunashukuru kwa ushirikiano, afande RPC, tumekuja kwa amani na tutaondoka kwa amani, na watu wote waseme amen.